Kusaidiana.
Yeye alienda kuomba asaidiwe, lakini hakuwa.
Lakini kama anacho angekupatia, kumaanisha hana ndio maana hakukupatia.
Nilimpata akiku.
Mbakio yake.
Alipika sasa.
Budget.
Sasa si angenipata kitonge.
Wewe ulikuwa unataka kitonge ama unga?
Sasa wewe, nilikuwa tika lazima akusaidie ama
Kusaidiana ndio jirani mwema.
Ah, mimi namshangaa huyu, kama sina mimi nitamsaidia nini?
Unajua kila mtu siku hizi na mambo yake. Nyakati zimebadilika, si zile nyakati za mababu zetu. Sasa hii kila mtu anaangalia familia yake, tumbo lake na maisha yake. Hakuna mambo ya kusaidiana kama zamani.
Kama ningekuwa nacho singekuja kwako kuja kukuomba.
Sasa nikupe wala alafu mtoto wangu analenja. Sasa tomboy.
Ui! Cheko.
Heshima muhimu. Lazima tuwe na mipaka ya heshima. Mimi si tomboy, ni homeboy.
Haya, samahani basi, sikuwa najua. Sasa homeboy. Tukikaa hivi kivyake kivyake, kila mtu kivyake kivyake, kweli nani atasaidia mwingine? Tushikamane kama wananchi ndio tufaulu katika haya maisha. Sasa jamii ikikosa mshikamano, ni nani atatusaidia?
Ni kweli Rehema, jamii bila mshikamano ni kama shamba bila uzio. Wanyama wataweza kuingia wakati wowote kwenye shamba na kuharibu mazao.
naongea hapa mimi aniingia akilini. Naposema nyumba sichomeke moto, si kuna zima moto. Alafu nikiwa kwangu, kwani kwangu ni kwa jamii, si kwangu ni kwangu ama?
Hamso,
Naam Chibebi.
hayo maneno unayoyazungumza uliokuwa ukiyazungumza ni ya kweli. Jana tulikuwa na mkutano wa harambee, watu wachache sana waliojitokeza, wengine wote walibakia kwa majumbani, na huo wote ni ukosefu wa mshikamano.
Mimi nilikuwa busy kidogo.
Homeboy. Busy na kulala tu.
Jamani, jamii yenye mshikamano hujengwa na umoja. Tukishirikiana tunaweza kuanzisha mradi, kusaidia na kulinda amani.
Amso, mradi gani ambao wataka? Kwani kwako hauna mradi? Au mashamba yako kwani unafanyia nini? Ama lazima usaidiwe? Ama ndio nyinyi ambao mwataka vya kudoea?
Zuu, mi naona kama wewe unapinga sana mambo ya maendeleo. Hamso, mimi nakuona wewe ni mzalendo, na vile ninavyokuona wewe uko na akili. Kiungana pamoja tunaweza kufanya maendeleo katika hiki kijiji, kwa sababu vile ninavyomuona yule Zuu siye mtu kabisa wa kuwa yeye ana akili ya kuwa tunaweza kufanya naye maendeleo. Hapo sasa ndo tunaweza kusema jirani ni ndugu kabla ya safari.
Unaona hapa kishanshinda.
Una nini?
Si ni uchi baby?
We tena unikome, usinizoee.
Eti nisikuzoee.
We mwenyewe huna maendeleo yoyote wewe. Katika yale yote tunayoyazungumza hapa kuhusu mambo ya maendeleo, kazi yako kupinga tu, kazi yako kupinga tu, watakaje wewe?
Sasa napinga maana najua ninachokifanya. Kwenye mashamba yangu kila kitu kiko, nyumba nimejenga, alafu washindwa kuniambia sina maendeleo. Na hakika gani kama sina maendeleo?
Maendeleo huna, kwa sababu kama wewe ni mtu wa maendeleo ungekuwa haya maneno tunazungumza hapa kuhusu mambo ya miradi ile tunayozungumza hapa ungekuwa unaunga mkono, lakini wewe kila kuchao wewe unapinga.
Sasa wewe ndio una maendeleo, maana washinda ukisema sijui usaidie sijui nini au maneno yote ni nani?
Samahani Zuu na Kibebi, tulieni tulieni. Hii ni mkutano wa kupatana. Sasa mnaongea nini? Mnaanza kugombana nini hapa?
Si ndio huyu ameanza.
Kaeni chini tujue tunafanya mradi gani. Acheni kuongea mambo mengi.
Huyu kila siku yuwapenda kupinga huyu. Kila tukipanga hapa mambo mazuri ambayo ni ya maendeleo yeye hataki.
Ah, bado bakini na mkutano wenu, mimi ashanishinda.
Nenda.
Wasu, ngoja twende.
Hebu jamani, hebu rudini hapo kwanza tuje tuzungumzie haya maneno. Sasa ni mambo gani haya? Mwafanyaje?
Ya wanao mimi wananishangaza.
Ukienda si haya ni mambo gani haya mnaofanya?
Sasa mambo gani haya sasa?
Ndio maana sasa tutafanyaje mambo ya maendeleo kama mwafanya hivi? Hebu rudini hapa hapa hapa.
Nilijua tu itafikia hapa. Wamama hawezi kama mahali pamoja wakapatana tu wakafanya jambo moja wakamaliza. Sasa angalia wanatoka tu hata hatujapata suluhisho yote. Tuko tunajaribu kuleta mwafaka.
Tujue tutafanya nini katika hii kijiji yetu. Sasa washaenda, nimebaki peke yangu hapa. Sasa nabaki kufanya nini? Hata mimi wacha niende zangu sasa. Hii kijiwe kinakaa kizuri, sometimes kinaleta vurugu. Ah,